Mimi siachi mtu hapa, ila cha moto mtakiona.
Cha moto gani tena jamani?
Hiyo itajulikana tu mbele ya safari huko.
Sawa tu bwana, mi ili mradi tu mpenzi wangu umenisamehe na maisha ya kawaida yataendelea. Siachani naye, mliotaka nipewe talaka, siachani naye. Mliyekuwa mnasubiri niachike, mtasubiri sana, mtafute viti mkae. Bebi mwenyewe huyo kasharudi, ngoja nikamfungulie mlango. Nakuja. He, kumbe Rashidi jamani, shemeji yangu, hujambo jamani, wazima huko nyumbani?
Huko wote nimewacha wazima, sijui nyie hapa.
Sisi wazima shemeji yangu, karibu basi ndani.
Oh, asante sana shemeji.
Karibu sana Jafari, jisikie upo nyumbani. Ngoja hapa nifanye mpango nikupikie chakula ule.
Kakangu kenda wapi? Mbona naona nyumba imepoa sana?
Shemeji yangu, kakako yupo huko mtaa wa saba, ana mke wa pili, mke mdogo ndo anakaa naye huko huko.
Hizo taarifa mie mbona sina kama kaoa mke wa pili.
Habari ndio hiyo shemeji yangu, yani hivi bora umekuja, nimepata company, nilikuwa nashinda humu peke yangu kama friji.
Kawaida hiyo shemeji, ya kupasa tu vumilie, hizo ndio changamoto za ndoa.
Yaani wewe acha tu shemeji yangu, hizi ndoa zina changamoto, wewe acha tu.
Wewe kuwa na subira tu shemeji yangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shemeji, ngoja nikuandalie chakula. Yaani bora alivyokuja huyu shemeji, sasa hivi kidogo nitakuwa na amani humo ndani. Mpemba hata asiporudi, najua huyu anaweza kuziba pengo aliloliacha. Ngoja nimpikie masotojo akale, najua inaga ushemeji hiyo.
Huyu brother naye ana tamaa. Nyumba nzuri, mwanamke mzuri, lakini bado tu ataka kuoa wake wengine. Sasa huku sikutiana katika majaribu. Sasa mi naishije hapa na shemeji?
Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga.
Sijui kama nitatoboa mie hapa.
Ai ai tunakulaga. Yaani leo nina furaha mimi, yani nina furaha kupitiliza.
Kwa wimbo huu unaoimbwa, hili itakuwa ni tatizo. Ngoja tuone itakuwaje.
Shemeji, si unakulaga biriani eh?
Biriani mie nala, na hiyo mie ndo napenda.
Sasa we shemeji, tulia nikupikie ule na ule tena. Yaani leo nataka ule mara mbili. Kuna kale kamsemo wanasemaga ule kwanza ndo ule au ule ndo ule. Leo hapa utakasikia mezani.
Okay, sawa shemeji.
Haya sawa, ngoja nimalizie kutia binzari.
Ule kwanza ndo ule au ule ndo ule kwanza. Hii ndo nini? Sijaielewa vizuri hii. Karibu sana dada. Ah, sewe, mbona mzuri hivyo? Ah, karibu sana dada. Hapa tunauza vyombo vya aina zote na delivery pia tunafanya.
Asante sana kaka, mimi sijaja kununua vyombo ila nilikuwa naomba tu niulize, unapajua kwa Mwantumu? Ni dada yangu, mimi mgeni hapa.
Oh, okay dada, mimi Mwantumu namfahamu vizuri tu, pia napajua anapoishi.
Ha, kumbe unamjua, yule ni dada yangu kabisa, mama moja baba moja. Naomba unielekeze kaka.
Okay, usijali mrembo, twende. Binti, hapa ndo anapoishi dada yako Mwantumu.
Asante sana kaka kwa maelekezo, nashukuru.
Sawa dada, mi naitwa Jafari Mapenzi. Ukija siku nyingine sokoni pale, we uliza tu Jafari, watakuonesha.
Sawa kaka, mi naitwa Ashura.
Okay, bye Ashura, tutaonana siku nyingine.
Sawa Jafari, bye. Bebi, leo nataka nikupikie nini?
Pika tu ugali na mboga mboga, nimemisi sana vitu hivyo.
Okay, sawa baba.
Nani tena huyo? Nenda kafungue mlango.
Jamani Ashura mdogo wangu, karibu huku ndani. Asante dadangu, yani nilikumisi wewe hadi nafikia mimi nakuja huku. Aya, njoo kusebuleni umsalimie shemeji yako. Shemeji, shikamoo.
Marahaba, hujambo? Haya, njoo ukae kwenye kochi hapa.
Jamani, salimianeni, mimi ngoja nikapike. Huyo mgeni nahisi ana njaa.
Haya, wazima huko nyumbani?
Wazima, mama tu anawasalimia sana.
Ah, hivi wewe ndo Ashura? Maana nilivyokuja pale nyumbani mimi sikukuona, nikaambiwa upo chuo.
Ndiyo shemeji, nilivyorudi tu hapo nimekaa siku mbili tatu ndo nikaamua nije huko niwaone.
Karibu sana.
Asante.
Kwa uzuri huo hainaga ushemeji kwa kweli.
Shemeji yangu, umeshiba au nikupikie tena?
Nimeshiba mie shemeji, nashukuru.
Sawa shemeji yangu, jisikie huru na kila kitu mundani, usiogope. Yaani wewe hii nyumba ni yako. Hata mimi pia usiniogope.
Ah, shemeji, mi siwezi kukuogopa weye. Vipi tena shemeji, mbona kama unataka kunipiga busu?
Jamani shemeji naye kumbe muoga. Yaani mimi nilivyokaa hapa nahisi kama nimekaa na kakaako. Yaani kwa sababu nyinyi mnafanana kila kitu, ndevu nini, yaani nahisi kama nimekaa tu na kakaako. Ila lakini shemeji, kuna ubaya gani? Mimi ni mali yenu wote wawili, wewe na kakaako. Mimi ni mali yenu.
Hapana shemeji, kaka akijua haitaleta picha nzuri.
Nawe shemeji yangu acha ushamba, atajuaje lakini?
Hapana shemeji, kwanza nionyeshe chumbani kwangu nikapumzike, maana nimechoka sana na safari.
Utalala tu kule kule kwa kakaako, maana kile chumba cha wageni godoro halipo, alafu tayari tushakifanya ni store, tumeweka mavyombo vyombo.
Halafu wewe tena utalala wapi?
Huu utamu mie siuachi.
Shemeji vipi, mbona unaonekana kama ume lose confidence?
Hapana, kuna mambo hapa ya kibiashara nikuwa na wazawaza kichwani, yaani umeza kichwa sana haya.
Jamani pole shemeji yangu, yatakaa sawa tu.
Ah, yatakaa sawa tu. Kesho nitamtuma dada yako aende akayashughulikie. Atakaa huko siku 2 kisha atarudi.
Ha, jamani shemeji, kwani usingeenda wewe? Ataweza kweli huyu dadangu unavyomjua?
Ataweza tu, kashazoea, si mara ya kwanza kumtuma huko.
Jamani, kumbe kashazoea. Basi shemeji, mimi nitaenda naye.
La, hapana, wewe utabaki hapa.
Mbuzi kafia gengeni kwa muuza supu.
Tutalala wote tu mle mle kitandani.
Toba, sasa twawezaje kulala wote? Mie ni shemeji yako Mwahija.
Bwana we, hainaga ushemeji, tutalala wote tu mule mule, wala hamna tatizo. Twende nikupeleke chumbani.
Bwana we, nimekusubiri mimi hapa. Kila niliyemuulizia ananiambia Jafari katoka na mdada fulani hivi mzuri mzuri, kaenda huko juu, sijui wapi, hata sijaelewa. Kaka, tatizo lako wewe unalala sana. Aisee, alikuja hapa binti mmoja mrembo, unajua ni mzuri. Yaani ni mzuri mpaka nikachanganikiwa, yani nikawa najingatangata tu mdomo. Lakini ubaya wake ni mdogo wake na Mwantumu. Ha, kumbe ni mdogo wake na Mwantumu. Vipi sasa wewe ulimpeleka wapi? Au ushakula kuku na mayai yake? Hapana bro, ningeanzia wapi? Aliomba tu nimsindikize nyumbani kwa Mwantumu, basi mimi nikampeleka. Da, ungezugazuga kidogo ningemkuta huyo. Yaani ningemkuta mimi huyo, ningemzungusha kwa Mwantumu angefika siku ya tatu walai. Mandevu, sawa bwana. Ndio hivyo sasa, mtoto nishampeleka kwa dada yake. Ukitaka chombo ile we pitia kwa Mwantumu.
Rashidi, toa hizo nguo basi tuje tulale. Mbona unakuwa mshamba mshamba we shemeji yangu?
Mie nitalala hapa kwenye kiti, wala usijali shemeji, we lala tu.
Haiwezekani, yani we mgeni ulale kwenye kiti, alafu mimi mwenyeji nilale kitandani. Kweli inakuja hiyo akilini mwako?